Mke wa tatu, najionea mauzauza mwenzenu, mke wa tatu.
Wife, karibu sana. Kama unavyoona mazingira ya hapa nyumbani na kama unavyoiona nyumba yetu, nilikuwa naishi na mama yangu, lakini kutokana na mazingira ya kuishi upweke imekuwa tofauti kidogo, nikaona nifanye nusura. Hivyo karibu sana, na vyote utaviona humu ndani ni mali yetu.
Umesema hapa tunaishi wawili tu.
Yeah.
Mimi na wewe?
Yeah. Ah, nisikuchoshe. Chukua mfuko wako. Twende ndani.
Ah, mke wa tatu, najionea mauzauza mwenzenu, mke wa tatu. Ah, ah, jamani, mke wa tatu.
Mke wangu, nafikiri maelekezo yote tayari nimeshakupa. Mazingira yote tayari umeshafahamu.
Kweli.
Hivyo hautakuwa mgeni tena.
Hivi mume wangu,
Naam.
jana uliniambia humu tunaishi wawili, si ndio?
Yeah, tunaishi wawili. Nilikuwa naishi
Unasema hapa tunaishi wawili tu.
Yeah. Kuna tatizo?
Hakuna.
Tutaonana.
Sawa. Usalimie huko.
Asante.
Naona umefika. Karibu.
Asante. Tindo mkuu. Kama tulivyoongea awali, na jana ndo nimerudi na nimeshaoa tayari mke wa tatu. Hivi sasa hivi ninavyozungumza nimemwacha pale pale nyumbani alipokuwa anaishi mke wa kwanza. Kwa hiyo nimekuja ili uweze kunipa taratibu zinazoendelea.
Sawa sawa. Ngongo balile kapandela, ngongo balile. Haya ngongo balile kapandela, ngongo balile handela, ngongo balile kapandela, ngongo balile.
Kapandela,
Haya ngongo balile kapandela, ngongo balile kapandela.
kapandela, kapandela.
Hai. No. Vizuri. Na hivyo ndivyo inavyotakiwa. Sasa usije ukasahau sharti ambalo nililokuelekeza. Kama umeoa na ukamweka sehemu hiyo uliyomweka, ndivyo inavyotakiwa. Na hivyo ndivyo nilivyokuelekeza. Na kama umefanya hivyo, basi na imani kila kitu kitakwenda sawa. Umeshapiga hatua sana. Sawa?
Sawa mkuu.
Haya we, mgeni anakuja, mkabidhi ulingo wake. Haende, mgeni anakuja, mkabidhi mlingo wake. Haende.
Aende.
Ai. Ah. Rafiki,
Ndio,
umeliona hilo? Sharti la hilo kwanza, hapo unapotoka atakiwa aone mtu wa aina yoyote. Sio mpita njia wala sio wakezo. Umenielewa vizuri?
nimekuelewa.
Na ukitoka hapa, humo njiani unampita, hapo mlangoni hapo kuna kiroba, chukua, zungusha zungusha, kisha ondoka.
Sawa.
Unaelewa? Usikosee masharti. Jogoloka beka lele, jogoloka beka sile, jogoloka beka yeye, jogoloka beka kusile, jogoloka beka jogoloka beka kusile, jogoloka.
Ile
Mimi nadhani umenielewa.
lakini mkuu Tindwa, hivi hakuna kitu kingine cha kufanya tofauti na hiki? Maana nahisi kama nazidi kudhulumu nafsi za watu.
Sikiliza nikwambie wewe Njoroto. Utajiri una siri kubwa sana leo inakupa. Usiwakute watu humo wanatembea tembea humo wanahangaika hangaika na magari, wana majumba mazuri, wanaishi pa kulala pazuri. Ukajua utajiri watu wanapata tu kiurahisi rahisi. Hicho kitu hakipo.
Utajiri una siri kubwa, una mambo mengi. Na wewe sasa hivi sio maskini. Nilikupa sharti la kwanza, nilikwambia oa mke wa kwanza muue, sivyo?
Ndio.
Na mke wa pili nilikwambia uishi naye, sivyo?
Ndio.
Huyu mke wa tatu ndio sharti la mwisho. Wapi unashindwa? Kama sio njoroto ni nini huo? Eh? Ai.
Sawa mkuu Tindo. Nimekuelewa. Nitafanya kile ambacho unachonielekeza.
Utafanya eh?
Eh.
Kele sekinunga pa kele kiungo ungo kele sekinunga pa mwekele kiungo ungo kele sekinunga pa mwekele.
Mke wa tatu.
Sawa.
Nilikuwa naona nini tu nikakuta sehemu nzuri. Karibu.
Asante. Asante sana. Mke wangu. Naomba maji ya kunywa.
Sawa.
Mke wa tatu. Najionea mauzauza mwenzenu, mke wa tatu.
Nikuongeze?
Hapana.
Naona ulikuwa na kiu sana.
Asante.
Karibu mume wangu.
Jamani, mke wa tatu, najionea miujiza mwenzenu, mke wa tatu, ha, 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 yeah. Mke wa tatu, najionea mauzauza mwenzenu mimi.
Kwani wewe nani? Na mbona unanitesa kiasi hiki?
Kimbia.
Mke wa tatu, najionea mauzauza mwenzenu, mke wa tatu.